Safi.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Abdallah Hamza Athumani.
Abdallah Hamza Asmani. Mnajipangaje siku ya leo?
Maandalizi ya game tushamaliza. Leo ni siku ya finishing.
Yes.
Ni siku ya kufanya vitendo kwa ajili ya kuonyesha kile ambacho tulikiandaa kwenye practice kwa ajili ya game ya leo.
Aha. Yes. Mnapanga leo mtapiga mabao mangapi leo?
Uwezo wa mwanadamu kupanga kwamba nitafunga ngapi tunamwachia Mungu.
Aha. Lakini mna imani kwamba mtafunga leo?
Ya, tuna imani tutashinda kulingana na maandalizi ambayo tulifanya.
Hamjaogopa timu ambayo mnacheza nayo?
Hatuwezi kuogopa timu yoyote. Mimi kama kocha, mimi kama kocha nina muda mrefu kwenye kazi hii ya kocha.
Hamwezi kuogopa timu yoyote. Yes. Aha. Okay.
Kabla ya kuwa kocha nilikuwa mchezaji. Kwa hiyo sikufundishwa kuogopa adui, ila nilifundishwa kumheshimu adui.
Yes. Okay.
Basi.
Vijana wako umewapangaje siku ya leo hivi kwamba wakuletee ushindi, waendelee kufanya kuwe proud na kazi ambayo unafanya?
Ya mazoezi ya technical tactics na fitness na psychology nilishamaliza.
Yes.
Finishing za football kwenye goal nishamaliza.
Okay.
Dribbling ball, take pass nishamaliza, receiving pass nishamaliza. Kwa hiyo kile ambacho watakwenda kufanya vijana hapo, kama watachukua kile ambacho mwalimu niliwapa, basi mambo yatakuwa ni mazuri sana.
Yes. Lengo lako ni nini hasa? Unataka kuiambia jamii nini? Kwa nini unajihusisha na haya mambo?
Mimi kwanza nataka niwaambie watu mashabiki wa timu ya Boaze au timu ya Okapi au watu wa mpira hapa Idaho ni kwamba mimi ni mtu wa soka tangu muda mrefu sana, na lengo langu mimi ni kuendeleza vipaji vya vijana.
Aha. Okay.
Yule kijana ambaye ana kipaji cha soka, kwa sababu Mungu amenipa vision ya kuona kipaji cha mpira ambacho kiko ndani ya mtu.
Okay.
Kwa hiyo nikipata mtu kama yule ambaye ana kipaji na anakubali, mimi namsaidia kupush kile kipaji chake, kwa sababu mafanikio yatakuwa ni ya kwake ya baadaye, sio ya kwangu na wala hata ni kwangu, lakini ile faida niliyompa itakuwa ni maisha yake binafsi.
Kuna vijana ambao wamekuwa wakifanikisha, mwisho wa siku tunaona wanacheza kwenye matimu makubwa makubwa sana. Ile nalo pia unakuwa unalionaje? Unakuwa nayo ndoto kwamba inawezekana vijana wako siku moja wakaenda kucheza matimu makubwa?
Ya, kwa mchezaji yule ambaye anakuja kufanya mazoezi kwenye timu ya Okapi United na akiwa na malengo, ni nafasi yake hii.
Naam. Aha.
Anaweza kaona kesho tunaweza tukamuona sehemu nyingine tofauti na hapa.
Sawa kocha, nisikuchoshe sana kwa muda wako kwa sababu ndio hivi tunataka kuanza.
Ndio.
Nitakuja tena kukuhoji baada ya mchezo kuisha. Kama mtakuwa mmeshinda hivi kwamba nikuulize kwamba mapokeo yako ni vipi, na kama mtakuwa mmeshindwa vile vile pia nikuje kukuuliza.
Basi utakuja tu. Asante nashukuru. Asante nashukuru.
Asante.
Asante.
Okay.
Kila mtu ajinunulie.
Asante. Sasa ngoja kidogo mimi bana, unajua hizi ndio vitu ambavyo tunapenda kurekebisha. Hebu nishike kidogo simu hapa. Kocha.
Hivyo vitambaa sio vyetu. Ah, okay.
Kocha. Mimi nataka nianze mwanzo pamoja na kwamba saizi kuna makelele makelele mengi, lakini ngoja nataka nianze mwanzo mwanzo.
Stashe, hizo jezi ni za kwetu hizo na masoksi yale kwa refa kule.
Kocha, nataka nianze mwanzo pamoja na kwamba kuna makelele makelele saizi, lakini nataka nikurudishe mwanzo. Nilikuahidi kwamba baada ya mpira nitakuja tena kuongea na wewe. Unaonaje mpira uliendaje?
Mimi kwanza namshukuru Mungu. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kumaliza game salama kama tulivyoanza.
Yeah, naam. Aha. Naam.
Tulianza kwa nguvu za Mungu na amani yake na tukamaliza pia kwa nguvu za Mungu na amani yake. Na mpira siku zote una mafunzo yake.
Yes.
Mchezo wa mpira wa miguu mafunzo yake ni tofauti na basketball, ni tofauti na rugby.
Okay.
Kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu unahitaji psychology kwanza ikae sawa. Inahitaji mchezaji ajue tactic na technique pamoja na fitness. Hivi vitu awe navyo.
Yes.
Akiwa navyo ndio kipaji chake kitaonekana kwamba huyu mtu anaweza akafanyeje akacheza mpira.
Naam.
Akikishaonekana anacheza mpira, basi anatakiwa apewe kile ambacho kinaweza kikasababisha yeye acheze mpira. Na vijana wangu kama nilikwambia mapema, maandalizi ambayo niliyaandaa wakiyatumia vizuri, basi watatoka na ushindi.
Yes. Na ndicho kilichokuja kutokea.
Na ndicho kilichotokea, sio kingine, kwa sababu mimi nafundisha mchezaji technique, tactics, fitness nampa, psychology nampa, elimu ya kuishi na wazazi wake namfundisha, elimu ya kuishi na jamii namfundisha, tofauti na mchezo wa mpira wa miguu.
Aha. Okay.
Lakini pia namwambia kwamba hivyo vyote ninavyokupa kama ukuviwekea kichwani hauwezi kuvifanyia kazi.
Na sitaki kusahau hii swali. Kuna mshabiki ambaye niliongea naye ambaye ni wa timu ya Boaze.
Ndio.
Amezungumza kwamba mchezo wa leo Boaze wameshinda kutokana na kwamba vijana wana hasira. Unahisi kwamba vijana walikuwa wanacheza mchezo wa hasira siku ya leo?
Ni kwamba hapana, huyo hajui psychology ya soka ikoje.
Aha. Okay.
Vijana wangu hawa mimi nawafundishaga mbinu system za football.
Upande wa Boaze unafikiri walishindwa kwa sababu ya hasira?
No, timu ya Boaz ni wachezaji wazuri, siwezi kuwadharau.
Okay.
Kikubwa hawajui system ikoje ya football.
Okay.
Ndio maana ukiona wachezaji wangu mimi nilikuwa mabeki hawa, nilikuwa mabeki watatu, nilikuwa na mamido wanne na nilikuwa na washambuliaji watatu.
Watatu. Okay.
Sasa ujiulize swali, Watu wanaoshambulia wanne wanashindwa kupenyeza kwenye mabeki watatu. Ndio maana ya system. Ndio maana uliona Boaz katikati walipotea.
Okay.
Kwa sababu ya mimi kuwa na wachezaji wengi pale katikati wanao uwezo wa kukaba na kutoa pasi. Ndio nafasi ambayo niliwaweza.
Okay.
Nafasi ya kiungo ndio ambako mimi niliwaweza. Pia nilimfundisha mchezaji wangu, unapopata nafasi usiichezee. Hakikisha unaifanyia kazi.
Unapiga.
Basi.
Yes.
Na ndio kilichotokea.
Unalipi la kuambia makocha wa Boaz?
Mimi nataka niwaambie makocha wa Boaz ni makocha wazuri, sio makocha wabaya. Ila kikubwa ile wanasema nini? Ile yani kule kujua kumpa mtu kitu, kumfundisha mtu kitu.
Yes.
Kinahitaji shule pia. Mimi kama nilivyokuambia mwanzoni, nilicheza ball, nilikuwa mchezaji mzuri, lakini pia ukocha na uchezaji wa mpira ni vitu viwili tofauti.
Tofauti, yes.
Unaweza ukawa mchezaji mzuri lakini ukashindwa kuwa kocha mzuri. Kwa sababu masuala ya ukocha hatakiwi kurupuka, atakiwa uende shule ukasomee ukocha. Ukishasomea ukocha utakuwa na mbinu zaidi ya uchezaji ambao ulitumia kipindi unacheza.
Okay.
Ndio.
Pamoja na hiyo kuna mafujo mafujo ambayo yametokea mengi hapa.
Yeah.
Na imesikika ukisema kwamba viongozi wa Bondo ni kama vile kidogo wana ubaguzi au kidogo wanataka kidogo kuachilia kidogo timu yako. Ni kama vile wanaweka ushabiki sana kwa timu ya Boaz. Je, ni kwa sababu Boaz ilitangulia mbele au kuna vitu ambavyo vinajificha?
Mimi kwanza nasema nimeshukuru kupata nafasi ya kuzungumza hili jambo. Nilikuwa na hamu ya kuzilizungumza lakini nilikuwa sijui nitalizungumzia wapi.
Okay.
Ni kwamba wale viongozi tulionao wa kamati ya vijana wa Wabondo ni kweli wana ubaguzi. Viongozi wa vijana wa kamati ya Wabondo ni kweli 100% wana ubaguzi.
100% wana ubaguzi.
Kwa sababu gani? Ukishasema kwamba wewe ni kiongozi wa kundi fulani, hautaki kuwa na upande.
Yes. Hautaki kuwa na upande.
Unatakiwa usimame kama kiongozi.
Katikati.
Lakini viongozi wa vijana wa Wabondo hapa kwetu Aida wamesimama upande mmoja.
Upande wa Boaz.
Upande wa wachezaji wa Boaz.
Okay.
Sio kwa sababu timu imetangulia, no, soka haikuwagi hivyo.
Naam.
Sio kwa sababu wametangulia wao. Ila niliwaambia mapema wajichunguze. Nakupa mfano.
Yes.
Kipindi timu yangu inacheza mechi kule Morrison Park.
Yes.
Timu yangu ilikuwa mechi ya timu kutoka Utah. Tulifungwa.
Okay.
Goli 3-2. Wale walikuwa wametoka kufungwa goli 4 namba.
Naam.
Kwenye ligi ambayo wanacheza. Tulitukanwa sana.
Yes.
Yale matusi hayakuishia kwenye uwanja, yakahamia kwenye mtandao.
Naam.
Kwenye grupu la umoja wa vijana wa Wabondo.
Yes.
Tukatukanwa sana. Sasa na wenyewe walikwenda kucheza mechi siku inayofuata wakafungwa.
Wakafungwa.
Sasa hao wachezaji pia wako kwenye lile grupu na wenyewe wakaingiza yale, wakaanza kurudisha yale ambao walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanatukanwa. Mwisho wa siku hawa viongozi nakwambia wabaguzi sasa wakaambizana kwamba wafunge grupu. Kwa sababu ya kile kinachoendelea kwenye group wafunge. Mimi nimo nikawauliza swali. Mnafunga group kwa sababu Boaz amefungwa? Kwa sababu wachezaji wangu wanawatukana? Mbona mimi nilifungwa na tulitukanwa, mbona mkufunga grupu? Ndio niliwaambia.
Naam.
Niliwaambia kumbe nyinyi wote nagundua kwamba nyinyi wote ni watu wa timu moja.
Naam.
Hamna upendo kama vile viongozi. Ndio maana mimi nilikuwa nawaambia ukweli hapa wazi. Kwa sababu hapa ndio siku ambayo nimewapata. Lazima niwaambie waende kujichunguza.
Unahisi kwa nini wanaonesha upendeleo? Je, ni kwa sababu kule ndio kuna watoto wao, ndugu zao, au kuna nini?
Inawezekana wanaweza wakaonyesha huo upendeleo au ubaguzi kwa sababu watoto wao wanacheza kule. Labda wanawake wenyewe kaka zao au waume zao wanacheza kule. Siwezi kuelewa, lakini hili linaweza likachangia mapenzi ya kupenda kitu haiwezi kujalisha kwa sababu baba yangu yuko huko. No, mtu akipenda kitu anapenda tu. Kwa hiyo kama viongozi wajichunguze, wabadilike, wajue vijana wanaowaongoza timu zote mbili ni vijana wao.
Okay, tunazungumzia uongozi mzima, lakini ni kama vile inaonekana ni kama vile huo ugomvi ulienda tu kuangukia kwa mtu mmoja ambaye ni Furaha. Kuna nini katikati yenu ninyi wawili?
Yule Furaha, kwanza kwa miaka yangu mimi, yule namzaa, siwezi kugombana naye wala kujibishana naye.
Naam. Ndio. Na anatakiwa kuheshimu kama mzazi.
Namfahamu tangu alivyozaliwa.
Okay.
Namfahamu tangu alivyozaliwa mpaka na spirit ya maisha yake yote najua.
Alivyozaliwa. Okay.
Kwa hiyo yule binti ni Boaz 100%.
Okay.
Kama leo umemwona hakuvaa jezi ya Boaz, kwa sababu walimwambia atakuwa
Atasimama kama kiongozi.
Umeelewa? Lakini kama unamwona analia ni kwa sababu timu yake imefanyaje?
Imefungwa.
Imefungwa.
Okay.
Ndio maana nilienda kuambia pale kwamba vitu kama hivi hamtakiwi kuwa mnaweka mashabiki wa timu nafasi kama hizi.
Kama wangetumia akili yule kwa siku ya leo wangemtenga, asingekuwa kama kiongozi.
Wangemtoa kwanza kidogo. Yes.
Wangemwacha awe kama shabiki. Kwa sababu kila mtu anamfahamu.
Yes.
Hakuna mtu ambaye anaweza kusema huyu ni shabiki wa timu gani, anajulikana.
Yes.
Tumeelewana vizuri?
Naam, tunaelewana.
Na ndio shauri mimi nilikuwa nawapa pale. Sasa yeye alipanic kwa sababu ya ile hasira ya timu yake kufanyaje? Kufungwa.
Kufungwa.
Mbona viongozi wengine wako pale hawakupanic?
Aha.
Kwa nini yeye?
Aise, lakini pia nimeangalia mchezo wa leo pia vijana kidogo walikuwa na ile mchezo kabla ya kutaka kuumizana umizana vile.
Ya, mimi nafikiri mpira wa miguu una mafunzo yake kama nilivyokuambia.
Aha.
Mimi sifundishagi mchezaji wangu mimi kucheza faulu. No.
Naam.
Siwezi kumruhusu mchezaji wangu mimi kucheza faulu. Lakini mchezaji anaweza akacheza faulo kwa makusudi au kwa kukosea, kwa bahati mbaya inakuwaga imetokea.
Okay. Aha. La mwisho ambalo nataka nikuulize.
Lakini ukiangalia aina ya mchezo wa timu ya Boaze, hawana mchezo mkubwa tofauti na kucheza rafu.
Naam. Kuumizana umizana.
Basi.
Okay.
Na ndio maana wanafeli hata wanapokwenda kucheza.
Okay.
Hawachezi ball inayotakiwa. Wakishafungwa huwa wana panic. Na wakisha panic umepoteza mwelekeo wa football.
Wana panic. Basi wanapoteza mwelekeo. Okay, tunaenda kwenye swala la mwisho ambalo hivi kama nikuache unaendelea na mambo yako. Mmepewa medali pamoja na kombe. Hii ina thamani gani? Ni pesa au ni nini? Au tu ni kwamba ni heshima?
Ya kombe kwenye soka huwa ni heshima na kuweka historia ya timu.
Aha. Okay.
Lakini pia heshima ya ile kombe waga ni pesa, waga zipo.
Okay.
Waga inatolewa bahasha kwa mshindi wa kwanza.
Naam.
Kama vile kumfuta kiani kifuta jasho kwa ile kazi aliyofanya.
Yes. Aha.
Kwa hiyo ile kombe waga inaonyesha tu nembo ya ile pesa na kumbukumbu ya ile timu iende iweke historia yake.
Naam. Mlikuwa mmeahidiwa kama itakuwa ni pesa kiasi gani au labda ni vitu ambavyo viko vya kutokuongea?
Ya sisi hatukuambiwa pesa kwamba ni kiasi gani, lakini tulijua kuko kombe na kuna medali.
Aha. Okay.
Ya.
Asante sana kocha kwa muda wako, na mimi sitaki sana kukuchosha kwa vitu vingi, ila nashukuru sana kwa kutupatia nafasi ya kuongea.
Ndio. Ndio. Asante.
Na nataka pia niweke msisitizo kwamba kwa upande wangu mimi sina ushabiki, kwa sababu nilipata taarifa yako kwamba alikuwa ni wewe. Okay, sawa. Nilipata taarifa. Jamani, nipo kazini jamaa. Unanivuruga jamaa. Nimepata taarifa kwamba nimeenda kupewa malalamiko kwamba eti mimi nilikuwa na upande. Kwa hiyo nataka tu niweke kwamba bana kwenye kamera kwamba mimi sina upande na mchezo wa leo umeenda vizuri. Na imani kwamba mavideo mengi ambayo utayaona utaelewa kweli kwamba bana hapa nilikuwa nipo kazini.
Asante sana. Nashukuru.
Asante sana kwa muda wako.
Karibu kwenye uwanja wetu wa mazoezi.
Asante sana.
Asante.
Hii kazi nao ngumu.
Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world where nothing